Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba amewataka wananchi wanaotumia vyandarua vinavyotolewa na serikali kwa ajili ya kujikinga na mbu waenezao malaria kinyume na matumizi yaliyokusudiwa kuacha mara moja, kwani serikali haitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao. Mgumba ameyasema hayo wakati wa zoezi la ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizopo mkoani humo.
Ugawaji huu wa vyandarua maana yake unaenda kutoa kinga ya watoto wetu wa shule za msingi kuhusu ugonjwa wa malaria. Na Waswahili wanasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Na wanafunzi, wazazi na walezi, tukienda kuvitumia vizuri vyandarua hivi, tutakuwa tunaokoa fedha nyingi wanaotumia wazazi wetu kwenye matibabu pale tunapopata malaria. Lakini tutaenda kuokoa muda wa kwenda hospitali mara kwa mara kwa ajili ya malaria. Tutaenda kuokoa fedha ambayo serikali yenu tungeweza kutumia kwa ajili ya kununua madawa mengi na vitendea tiba kwa ajili ya kutibu malaria. Nendeni kavitumieni vyandarua hivi kwa malengo yaliyokusudiwa. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais ya TAMISEMI imeandaa zoezi la kugawa vyandarua vyenye viuatilifu kwa wanafunzi wa shule za msingi kwa mikoa mitano ikiwemo mkoa wetu wa Tanga ili kuhakikisha kiwango cha maambukizi ya malaria kinapungua hadi kufikia sifuri ifikapo mwaka 2030. Hizi zote ni jitihada za serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika vita vya kutokomeza malaria hapa nchini. Katika zoezi hili ambalo tunalizindua rasmi leo, jumla ya vyandarua 529,641 vinatarajiwa kugawiwa kwa wanafunzi katika shule zote 1083 za msingi katika mkoa wetu wa Tanga.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Gandilwa amesema katika jiji la Tanga takwimu za ugonjwa wa malaria zinashuka kila mwaka kutokana na afua mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kutokomeza ugonjwa huo.
Takwimu za malaria kwenye wilaya yetu ya Tanga zinashuka mwaka hadi mwaka. Kwa takwimu zilizopita tulikuwa tuna malaria wastani wa asilimia 17.3, lakini tumeshuka mpaka kufika asilimia 14.7. Hii haiji bahati mbaya, inakuja tu kwa sababu ya msingi kwa afua nyingi na kubwa ambazo zinaendelea kufanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini hizi afua zote ambazo zinaendelea kufanyika kwa miaka mpaka tunafika 2030, inawezekana ile azma ya serikali ya kufika zero malaria tukaifikia, kwa vile tayari kuna miradi mingi ambayo tunaendelea nayo ya kutokomeza malaria.
Naye meneja wa bohari ya dawa MSD mkoa wa Tanga Siti Abdulrahman ameeleza namna utekelezaji wa zoezi hilo katika mkoa wa Tanga.
Usambazaji wa vyandarua hivi mashuleni utatekelezwa kwa muda wa siku 45 kuanzia leo tarehe 17 Februari 2023 katika mkoa wa Tanga, ambapo tutaanza na jiji la Tanga, na leo hii tuko hapa Mwenge na Mwakizaro, na tutaendelea na halmashauri za Korogwe, Muheza, Mkinga, Pangani, Handeni, Kilindi, Lushoto na Bumbuli. Naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha viongozi wote wa serikali, wa dini, wa kijamii na wazazi wenzangu kusimamia matumizi sahihi ya vyandarua hivi vitakavyogawiwa kwa wanafunzi wa shule za msingi.
Nao wanafunzi waliopatiwa vyandarua katika shule za msingi Mwenge na Mwakizalo wakaishukuru serikali kwa kuwapatia vyandarua hivyo.
Najisikia furaha kubwa kwa kupewa hivi vyandarua na napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa. Na furaha kubwa sana sana tena sana. Ninaomba ugaji huu wa vyandarua usiishie hapa mjini kwetu Tanga, naomba ufike hadi vijijini.
Tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutupatia vyandarua, kwa maana vitatusaidia kwa ajili ya kujikinga na malaria.
Dhamira ya serikali ni kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo 2030, Ambapo fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zimetolewa mkoani Tanga kwa ajili ya ugawaji wa vyandarua kwa shule 1083 za mkoa wa Tanga. Kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.